Naitwa Afande Fuma kutoka kituo cha kati na nipo na Afande Kanduli.
Sawa, niwasaidie nini?
Tunahitaji msaada, na sio msaada tu, bali ni lazima kuhusiana na
Na tukifanya hivyo ndipo nafsi nayo itakufa. Bila ya kingomo kufa, nafsi iweze kufa vile vile.
Afande. Nitakutumia location ya sehemu husika na nitahitaji msaada wa maskari wawili kwa ajili ya nguvu zaidi. Sawa afande.
Tunaweza kuondoka
Simu yangu ndogo nawe?
hapa.
Mzee Ngame, naomba ruhusa kidogo nikachukue simu yangu.
Wewe nenda tu, sio na shaka, nenda kachukua tu.
Tunaweza kuelekea.
Hivyo basi inatakiwa kuwa makini na kufuata maelekezo yangu. Ili kuliendea hili jambo lazima tuwe na umakini wa hali ya juu. Kamata hiyo ni dawa. Nataka uende nayo mpaka pale ulipokifikia kile kiumbe. Ukifika pale utamkuta. Mwagie hiyo dawa kisha urudi hapa. Maana ukimwagia hiyo dawa ndipo tutakapo tumekuwa tumelimaliza hili jambo. Na inatakiwa tulifanye hilo kabla bado hajageuka na kuwa nyoka. Maana akishageuka na kuwa nyoka hatutoweza kumzuia. Sisi sote sisi atatuangamiza. Na vile vile
Mzee.
nyuma yenu.
Afande. Niliagiza watu wawili. Mbona umekuja peke yako?
Ndio, bila shaka tumekuja wawili.
Mwingine yuko wapi?
Niko na mshikaji wangu hapa, kiharibiki kitu.
Mzee Kipolopolo. Huyu ni afande mwenzetu. Tupo naye. Kwa hiyo unaweza ukaendelea na maelekezo.
Sawa. Kama nilivyosema mwanzo, kwa lazima tuwe makini na kufuata maelekezo yangu. Ngame, kama nilivyokuambia, nenda mpaka pale utamkuta, mwagie hiyo dawa kisha urudi hapa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini nze mwenzangu, toka nimekifukia kiumbe kile kule miaka 18 imepita. Sasa je, mimi nitapakumbuka nze mwenzangu?
Kama utafuata maelekezo huwezi kupasahau wala huwezi kupotea, maana hiyo sehemu yenyewe ina viashiria.
Ukifika tu kwanza yeye utamkuta hapo hapo amekaa. Kwa hiyo bila kuchelewa, mwagie dawa na urudi hapa.
Sawa, mimi nimekuelewa, ngoja nifanye kama ule kama wamesema.
Fanya hivyo.
Msindikize.
Juu ya paa munanitimua na ishi makaburini, munanisema vibaya. Natamani niwe huru nijimixe tanda kuku kitani pise lavu bila kuwauzi watu.